Naitwa Victor Mandala na kupigia kutoka Biblia Husema Broadcasting, na niko na wenzangu hapa kina Elvis na vile vile pia ndugu yangu Andukusi, na tulikuwa napiga tu kutaka kujua mengi kuhusiana na swala hili la Eurobond, ambapo kuna wengi ambao hatuelewi ni vipi shilingi nini, muujiza gani umefanyika shilingi ya Kenya imeanza kuimprove.
Habari ya wenzako ambao wako kwa studio, na nawatakia wiki mzima eh?
Tuko salama. Mhm.
Sasa unajua ni maajabu nyinyi mko kwa Biblia husema nyinyi ni wote unafaa mkuwa mnaamini miujiza. So
Na ndiposa tukafikiria muujiza gani huu unafanyika tuone.
Kwanza lazima tuelewe hii kitu kwanza inaitwa Eurobond ni nini? Kwa sababu si nzuri kuwapa watu mandhari kwanza. Wale kwa ambao wanaongea lugha ya Kimombo wanasema context, eh? Ndo unapofanya udadisi na kuweza kufanya maamuzi uweze kuelewa ni nini tunajadilia, eh?
Mhm.
Sasa hii kitu inaitwa Eurobond ni mkopo. Ukiangalia katika taifa letu deni la ndani, domestic debt, ambao saa zingine ni ile serikali inakopa kwa mabenki na watu binafsi.
Mhm.
Alafu kuna hiyo inaitwa external debt ambayo ni pesa ambayo tunakopa nje kutoka IMF, World Bank na mataifa zingine kama Japan. Unaona hiyo?
Naam.
Sasa hii ya tatu inaitwa Eurobond ni njia mbadala ya kukopa ambayo tuseme kama katika soko la hisa ambayo tuko na kwa mfano ya Nairobi. Unaona, tunajua makampuni inaenda inauza hisa, inasema kwamba mkitupatia pesa fulani tutakupa hisa fulani katika kampuni yetu. Hiyo ni jinsi makampuni zinakopa.
Yes.
Sasa mataifa saa zingine kuna njia ya kutafuta pesa ya kuweza kuchangia katika maendeleo yao, wanaenda katika masoko za hisa ambazo ziko huko Ulaya, Euro.
Mhm.
Sasa alafu wanasema mkitupa pesa zenyu na ambao wanakopa kwa sarufi ya dola tutawapa na tutawapa ile riba ya asilimia 10, kwa mfano ile ambayo tulikopa mwaka wa 2014, ile ilikuwa Eurobond.
Naam. Yes.
Sasa Eurobond ni mkopo tu tumekopa katika soko la hisa za nchi za nje, hasa Ulaya kama London Stock Exchange.
Naam.
Sasa kile ambacho kilifanyika tulipokopa mwaka wa 2014, tulikopa bilioni 2 taslimu ambazo tulikopa kwa pesa za sarufi ya dola. Na unakumbuka wakati huo dola hauko umefika shilingi 100. Shilingi moja, dola moja ilikuwa haijakuwa imefika 100 wakati huo. Sasa wakati huu unapata baada ya karibu miaka 10 ambayo wakati wa kulipa umefika, unapata nguvu ya shilingi ya Kenya imeweza kupungua kwa sababu ya sababu nyingi, na nitakueleza sababu ambazo zimechangia madola, nguvu ya dola yetu kufanya nguvu ya dola kusonga.
Shilingi. Naam.
Mhm.
Kwanza benki ya Amerika inaitwa the Federal Kikuu ya Amerika, Federal Reserve,
Federal Reserve.
Yes.
iliongeza riba kwa nchi ya Amerika kutoka sufuri chini ya moja ikapeleka mpaka asilimia 5. Sasa kwa wakati huo unapata kwamba wale watu ambao ni waegezaji ambao ni wa kigeni wanaonelea ni afadhali waweze kuweka pesa zao, madola zao nyumbani, kwa sababu wakati huu wana nafasi ya kupata mingi nyumbani. Sasa unajua hiyo inaanza ilipunguza iliondoa madola kutoka soko la hisa Kenya, kwa sababu madola zilianza.
Naam.
Sasa hiyo ilikuwa ni mchangio moja. Amerika ilikuwa inarudisha, inatafuta njia ya kurudisha zile pesa ambazo ziliwapatia watu kuwajisaidia na kujimudu wakati wa COVID-19. Sasa unajua wakati huo pia tulikuwa tumezima mafactory, hakukuwa na biashara mingi zilikuwa zinaendelea kwa sababu tumefunga biashara, tumefunga makazi na watu wanapewa pesa.
Naam.
Sasa katika soko pesa ilikuwa inaendelea kuongezeka.
Ambazo ni madola. Na unajua wakati mwingi ukikuwa na pesa mingi kwa soko kuliko ile vitu ambazo umezizalisha, inaleta kitu inaitwa inflation, kule kupanda kwa bei ya bidhaa.
Mhm. Mhm. Yes.
Ndio ukiangalia soko la Ulaya, United Kingdom, uangalia hata America, unapata kwamba inflation ilikuwa imeanza kupanda juu.
Mhm.
Bado unanisikiza, unanifuatilia?
Nakupata vizuri.
Sasa alafu hapa taifa letu la Kenya tulikuwa tunakaribia ile mkopo ambao tulikuwa tunakopa mwaka wa 2014 unakaribia kufanya nini?
Yes. Mhm.
Kulipwa.
Yes.
Sasa ukiangalia zile kwa lugha ya Kimombo zile vile vitu ambazo kwa lugha ya Kimombo tunaita shocks.
Yes.
Zile msukumo, unapata kwamba kuna mabadiliko katika uchumi Amerika, kulikuwa na shida ya COVID-19. Alafu sasa pia elewa ya kwamba kuna kitu kingine ambacho kilifanyika, ile vita ya Ukraine na Russia.
Mhm. Yes.
Sasa hizo zote ukiangalia ndugu yangu juzi, hata wadau ambao ni kuna wataalamu fulani kwa lugha, kwa wale ambao ni wanauchumi walikuwa wameanza kubashiri ya kwamba Kenya itakuwa na shida katika kuweza kulipa madeni yake ambayo ilikopa Eurobond.
Mhm. Mhm. Yes.
Hata wakati sarufi ya taifa ilipoanza kupungua, kulikuwa na wanao wale wenye walibashiri ya kwamba itapita hata zaidi ya shilingi 200.
Mhm.
Sijui kama ulikuwa Kenya hii wakati huo. Nadhani vile nakuongelesha, naamini ulikuwa hayuko katika, yeah.
Nilikuwepo.
Sasa unaona kuna watu walikuwa wamesema kwamba tunapoangalia vile Kenya inaenda, wale watu wa Zambia ambao walikopa Eurobond ambao wameshindwa kulipa, wakaangalia Ghana, juzi jirani wetu hapa Ethiopia pia akakuwa na akalemewa kulipa pesa zao.
Mhm.
Sasa anasema yule ambaye ukiona mwenzako akinyolea kichwa yako unafanya nini?
Kitia maji pia.
Unatia maji. Sasa kulikuwa na ile wale ambao ni waegezaji wanasema ya kwamba inaonekana Kenya mahali inaelekea haitaweza kufanya nini?
Mhm. Mhm. Kulipa.
Kulipa. Sasa kuna watu ambao walifanya kuna pesa kwa lugha ya kiuchumi ina matumizi tatu.
Mhm. Yes.
Niruhusu nitumie Kiingereza alafu nitatafsiri.
Yes.
Kuna precautionary ambao unaweka pesa ndio utumie katika wakati wa dharura.
Mhm.
Ya pili kuna kitu inaitwa speculative, ile unaweka pesa ili uweze kufanya nini? Kuegeza mahali nafasi ya uwekezaji ikitokelezea.
Mhm.
Alafu kuna nakwambia kuna speculative precaution. Nitaeleza kidogo ya tatu. Sasa kuna watu walikuwa wamesema ya kwamba tukiangalia taifa la Kenya, afadhali tuweke hizi pesa za kigeni ya madola, kwa sababu kutaweza kuwa na nafasi ya kuweza kuuza madola zetu katika wakati ambao Kenya itahitaji kulipa madeni zake mwezi wa 6, na taifa kwa ile kutaka kutuhakikisha kwamba wanaweka jina yao na sifa yao,
Yes. Yes. Mhm. Yes. Mhm.
watanunua madola zetu kwa bei ya juu.
Mhm.
Lakini sasa unapata kwamba katika zile mpango serikali ambayo imeweka, ile mkataba ambao wameweka na benki ya ulimwengu, ile mpango wameweka na benki la Africa, African Development Bank, IMF, na pia wameweza kuweza kupata madola ya kutosha.
Yes.
Alafu ya tatu ni nadhani wiki uliopita ulipoanza, kuna taarifa ambayo ilitoka kwa waziri wa fedha kwa kwamba Kenya iliweza kurudi kwa soko kusema ya kwamba tunataka kununua, tunahitaji mikopo Eurobond nyingine ambayo italipwa kwa miaka wa 2028, kuna moja ya 2031 I think mpaka 2042, nimesahau, kuna zitalipwa Kwa zikifika wakati wake.
Naam. Yes. Naam. Yes. Mhm.
Nimesahau kuna mwaka mmoja tu, lakini hii ni taarifa iliwekwa kwa waziri wa fedha na tulikuwa tunataka bilioni 2, lakini kwa sababu ya imani ya wawekezaji katika uchumi la taifa iliweza kupata hata watu wengi, nadhani walipata zaidi ya bilioni 6 kwa wale watu wanaona kwamba Kenya ni taifa ambalo itaweza, imani iko juu.
Kwa hivyo imani
Sasa wacha nimalize tu vile naeleza.
No, ni sawa. Ni sawa.
Nimetoa mandhari alafu nikaeleza ile vitu ambazo zimekuwa zikifanyika IMF, World Bank, alafu ya mwisho ni ile kurudi Kenya kurudi kwa soko. Sasa iliporudi kwa soko na imani ya watu ya wawekezaji huko nje inaonyesha bado iko juu zaidi.
No.
Wewe fikiria umekuja kuomba bilioni 2, lakini watu wanakuambia wale ambao watu wanataka kununua walileta zaidi karibu shilingi bilioni 6. Sasa ni nini ambacho kilifanyika? Iliweza kuonyesha kwamba kuna imani kubwa ya kwamba Kenya haiwezi kushindwa kulipa nini mkopo yake huu wa Eurobond mwezi wa 6. Sasa wale watu walikuwa wameweka zile madola ambao walikuwa nafikiria kutakuwa na hali ngumu kidogo, wakaonelea ni nzuri kufanya nini?
Kuzitoa.
Hizi pesa ziturudishe kwa soko. Ndio maana sasa mchangio mkubwa ambao uliweza kufanya shilingi kuweza watu ni wale watu ambao saizi wanarudisha pesa zao kwa soko.
Yes.
Sasa ukiangalia hizo zote katika mambo ya kiuchumi kakangu, sio kile ya kusema kwamba tu ati ni njia moja ndio uweze kupata jibu kwa swali.
Yes.
Lazima uziangalie kwa mtazamo tofauti. Ndio maana nimekuambia kile ambacho kilikuwa kinafanyika uchumi, nimekueleza mambo ya IMF na World Bank, na ya mwisho ndo nimekuambia ile ya mwisho ndo uelewe hii miujiza ni ya mwisho hiyo imani kuonekana kwamba uchumi iko imara na ya kwamba Kenya itaweza kulipa pesa zake.
Yes.
Sasa yule ambaye alikuwa ameshikilia pesa zake akazirudisha kwa soko, na unapata ilibashiria kwamba karibu trilioni 1.5 ndo zilirudisha kwa soko. Sasa ni nini ikifanyika ukileta madola zote kwa soko, bei inafanya nini? So unajua kwa kiuchumi supply and demand, eh?
Yes, inarudi chini.
Unapoongeza ni kama wakati maziwa ama mboga zikikuwa mingi kwa soko na bei inafanya nini?
Inashuka.
Ikiwa kidogo kama vile mafuta ilikuwa kidogo wakati fulani.
Sijui kama hiyo imesaidia wewe na wasikilizaji wako kuelewa ni nini ambayo yanaendelea.
Alright, asante. Labda niulize kwa faida ya msikilizaji, tutarajie kwa sasa nikiangalia dola imeshuka hadi 144.
Naam.
Tutarajie itaendelea kushuka zaidi ama hapo ndio ile itafika stable rate ama itakuwaje?
Sidhani imeweza kutua vizuri kwa sababu zile mambo za katika uchumi, ndugu yangu, unajua ni soko huru. Sasa kile tu ninaweza nikiangalia sioni bei imeweza kujulikana ile, yani haijastabilize kwa lugha ya Kimombo, eh? Sasa itategemea vile tutaendelea tuseme kama wakati huu tukianza kuagiza zaidi na dola itafanya nini? Itapata nguvu, itapanda kidogo, lakini unaona ya kwamba haiwezi kufika mahali ambapo tulikuwa ile 100 sijui karibu 60. Mimi nakumbuka nikibadilisha kwa 163.
Mhm.
Kwa sababu imani imeingia kiuchumi, unapata kwamba kuna uwezekano iweze kupungua, lakini hatujafika kile nahitaji zile ile bei ambayo unaweza sema kwa hakika itajipata hapa ama haiwezi kupita hapa.
Mhm.
Lakini kile ambacho ninaweza sema kwamba sioni ikiweza kurudi mahali ambapo ilikuwa, lakini haijashuka ikajifikia. Unajua kama kwa kile inaitwa ile price, bei ya kusettle bado.
Mhm.
Nimekujibu?
Naam.
Na pengine swali la mwisho kabla pengine uondoke, naulize hivi pia kwa faida ya msikilizaji, pengine wakati huu tunaona kwamba Eurobond ama hiyo deni pengine imechangia shilingi kuweza kupata nguvu, sio? Inakuwaje pengine wakati ambapo pengine Kenya itakuwa inalipia hii deni, pengine pia kutakuwa na effect?
Rudia swali vizuri, kakangu, ulikuwa na kupata kwa umbali.
Naam, naam. Naam, wakati huu ambapo taifa la Kenya limepokea deni la Eurobond. Naam, naam, naam,
Hatujapokea deni ya Eurobond. Ni ile tumesema tunataka kurudi kwa soko.
naam, naam, naam,
Waona? Na imani yale waegezaji pesa ya hii Eurobond bado haijaingia. Kile ambacho najua naweza sema kwa hakika ni hizi pesa ambazo zinatoka IMF, World Bank pamoja na African Development Bank.
naam,
Hizi za hii Eurobond ambayo imewekwa kwa soko,
naam,
ni ile tu sijaona takwimu kutoka kama Central Bank kama hiyo tayari pesa imeingia. Ni ile tuseme kama ile umejitangaza kwamba hey, mimi nataka kurudi kwa soko, nataka pesa fulani, alafu watu wanainua mkono wakisema mimi nitakupatia hivi, unanipata?
aha, naam, naam. Sasa
Sasa swali ilikuwa ni nini?
kwa hivyo swali ni hili: wakati pengine taifa linalipa ama linalipia pengine mkopo fulani, inaathiri namna gani pengine shilingi ya taifa lenyewe?
Tuseme kama hatungekuwa na hii imani ya Eurobond hiyo mashirikiano kushirikiana na IMF na World Bank,
Naam.
Unajua kwamba serikali ingenunua madola kwa bei ya juu. Sasa shilingi ingeendelea kupoteza nguvu.
Aha.
Alafu unajua pia ukiangalia tunaagiza vitu vingi hata mpaka chakula. Sasa kwa sababu unauza kutumia pesa ya madola, nguvu ya shilingi ingeendelea kupungua.
Naam. Aha.
Sasa wakati huu tuko na ukiangalia ile pesa ambazo tunazikusanya kutoka Kenya Revenue Authority,
Naam.
kwa shilingi 100 tunatumia 70 kulipa madeni.
Aha.
Sasa unaona ya kwamba pesa kidogo inabaki ambayo unatumia kwa mambo ya maendeleo.
Aha.
Lakini kwa wakati huu, kwa sababu kuna hiyo nafasi ya kwamba watu wako na imani kwa uchumi, wako tayari kukupa kukodishia, na unaweza kusema kwamba unakopa ili uweze kulipa madeni, inakupatia nafasi ya kupumua, ujipange vizuri unaporejesha uchumi wako ama uchumi wetu kwenye laini ya maendeleo, kwa sababu pia tumekuwa na changamoto ya kiuchumi.
Naam. Aha. Naam.
Okay, tushukuru sana.
Umeeleweka.
Asanteni.
Asante.
Asante, asante. Angalau tumepata kuelewa vizuri maelezo hayo. Najua utapata ni mambo ambayo nilikuwa najaribu kuuliza Omondi. Napata kwanza afadhali Omondi nikiuliza Wandukusi, Wandukusi anachemsha zaidi. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa mwenzetu huyo kutujuza vizuri.
Naam, naam.
Labda Wandukusi wamjua vizuri huyo mwenzetu?
Na namjua na pia nimeweza kuelewa zaidi mambo ya madeni ya kitaifa, ukopeshaji na pia ulipwaji wa madeni na jinsi ambavyo inaathiri pengine uchumi kwa njia moja na inaathiri pengine shilingi ya taifa kwa njia moja ama sarafu ya taifa kwa njia moja ama nyingine.
Naam. Ehe. Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Nimeweza kuelewa kidogo.
Naam.
Nimeweza kuelewa kidogo masuala ya fedha na hesabu, naelewa kidogo tu.
Mhm. Naam. Wajua ni anajulikana kama Vincent Kimosop ambaye basi ameweza
Kutoka muungano wa walipaji ushuru.
Naam, naam.
ehe. Kwa hivyo basi ameweza kutueleza vizuri muungano wa walipaji ushuru, muungano wetu.
Muungano wetu. Muungano wetu sisi walipaji ushuru.